Muwe wamoja. Tumeeleweka? Lazima tuwe wamoja. Tumewaweka kusudi kwa muda mrefu. Na mimi nimeshukuru sana alipokuja Kimu. Kimu ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza kundi likawa huo huo. Mwenyezi Mungu, msichukue kipaji chake, hamtakipata. Hicho ni kipaji chake, usikiringie wewe kwamba mbona, mwachieni. Unachotakiwa kama kiongozi ni kumtumia Kimu alee wale vijana. Akishawalea tutakuja kumchukua, kuwachukueni kwa Kimu, tuwape mafunzo mengine, tuingie kazini. Sijui naeleweka? Kuna watu wanasema Kimu lazima aondoke. Wamejipa nguvu kubwa sana, unajua. Hata mitume hawajawahi kusema hayo maneno eh. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, unajua. Hawezi kuondoa mtu ambaye amejipachika kiburi cha Mwenyezi Mungu. Utaondoka kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, lakini si kwa amri ya yoyote, nakwambia. Sasa Kimu tunataka aendelee kuwalea. Naomba mtuachie Kimu. Si wa kwetu, kwani wa kwenu? Yaani saa nyingine wewe unawafikiria, sasa nyinyi mnaumia nini wakati huyu ni wa kwetu? Nyinyi mnaumia nini? Ya, mnaumia nini nyinyi? Kimu huyu ni wa kwetu. Yaani kama madhaifu yake sijui nini, sisi ndio anatudhuru, sio nyinyi. Tatizo liko wapi? Nasikia nilisoma mahali mtu anasema safari fulani ya Ruaha Iringa mjini hamkushiriki, sasa hamtakwenda popote. Subhanallah. Msitufanyie hivyo jamani. Ni wakubwa sana, msitufanyie hivyo tafadhali. Tuachieni tupumue. Tuachieni tupumue. Na kuomba nipelekee kwa katibu wa mkoa ambaye ni wewe unajua kwamba ni rafiki yangu sana. Mwambie mwenyekiti analalamika sana, katibu wa CCM ndio uwezo wangu. Mwambie mwenyekiti analalamika sana, mwachie vijana wake. Waachie wachacharike, yeye ana jinsi anavyowalea vijana wake. Kimu tafuta safari nyingine wala usijali. Nitazungumza na katibu wa mkoa. Nakuomba mwenyekiti wa mkoa tumwachie. Huyo Kimu anatudhuru sisi hapa wilayani, hawadhuru nyinyi mkoani. Wa nini? Mimi sijalalamika kwamba Kimu ananidhuru, sijalalamika. Au nimelalamika? Yeah. Sijalalamika Kimu ananidhuru. Sijalalamika. Sasa nyinyi mnaumia nini? Au sasa nilikwenda kulalamika siku moja.
Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu kama aliachwa mgeni kaja juzi, yaani aliachwa huko mkoani kaja juzi, sasa analalamika nini?
Ana siku tatu. Kuna watu wanaumia eti sisi tunaumia. Mimi nimeshtaki lini kwamba Kimu ananiumiza? Tuachieni bwana, tuachieni Kimu wetu. Tuna mpango naye. Hao vijana wanamkubali Kimu. Ukubali. Ukubali kwamba wewe vijana hawakukubali, lazima ukubali. Wanamkubali Kimu. Kubali hilo. Mzee nazungumza wewe hapo hawakukubali. Sio? Kubali kwamba wewe mzee ukubaliki, anakubalika Kimu. Kubali hilo, utaishi vizuri. Wenzako tumegundua hatuwezi kushindana na Kimu kwenye swala la vijana. Ulichofanya kushindana na Kimu. Basi. Pati tabu wetu unashinda usingizi mzee wa malezi. Unajiima usingizi wa nini? Naomba mzee kawaambie, namwambie katibu, ndio uwezo wangu. Sina mtu mwingine, katibu wa mkoa. Mwambie jambo lile mwenyekiti amelimaliza na vijana wake, anakuomba lisianze tena mkoani. Limeisha kama halikutokea. Kimu tuachieni mpaka uchaguzi upite, afu mpelekeni mnachotaka. Nataka mwambie mwenyekiti ana mpango na Kimu kwenye wilaya hii. Ana mpango naye kama ambavyo wengine nina mpango nao. Wewe unajua mipango yetu. Nina mpango na Kimu kwenye wilaya hii. Mkiniondolea mnanidisturb. Niachieni. Kama wanataka tushinde, wanisikilize. Asanteni kwa kunisikiliza. Mchana mwema.